Karibu sana. Leo nataka ni deal na comment tu. So tutaangalia comment. Watu wananiambia mara nyingi kitu gani, wananifuata inbox wananiambia kitu gani. Zipo nyingi sana, sasa siwezi kujibu zote. Na mimi naitwa Mohamed Gawaza. Unaweza kutufollow kupitia YouTube kwa GawazaBrain, Instagram kutufollow kupitia GawazaBrain. Pia usisahau kusubscribe, usisahau kulike, share na comment. Na pia ni mwandishi wa vitabu. Hiki cha kwanza Mjasiriamali Mbunifu kinadili mambo ya sabuni, kinauzwa shilingi 7,000. Na hiki cha upande wa pili kinaitwa Unga Lishe na Chai Hai, kinauza shilingi 4,000. So hivi vyote viwili unaweza kuvipata kwa shilingi 10,000. Na vitabu hivi ni soft copy. Kwa hiyo leo nataka tudili na comment kwamba what people said about me. Watu wananiambia nini? Watu wanasema nini? Mtu wa kwanza huyu hapa. Huyu ni mwanafunzi wangu kutoka Mvomero ambaye nimeshafanya naye kazi si chini ya mara moja. Yeye anatengeneza sabuni za magadi, lakini mara ya kwanza akashindwa, mara ya pili akashindwa, mara ya tatu baada ya kukutana na mimi ikawa kiboko akaweza. Sasa akaniandikia hapo ujumbe katika chini hapo. Anasema namshukuru sana Gawaza kwa kunifikisha hatua hii, inaonekana kweli tunafanya kazi. Kwa hiyo namshukuru sana bro. Na huyu wa pili anapenda sana kufuatilia status zangu, kila sasa nikiweka napiga alama za tiki. Nikamuuliza unanijua? Akaniambia nakujua kupitia YouTube, lakini hakuwahi kuniona. So shukrani sana bro na wewe. Na yupo mwingine huyu hapa anasema hi hi, mzima mzima. Nikamwambia mzima, karibu sana. Akanijibu hapo akasema mimi ni mtazamaji mzuri wa script zako kwa utengenezaji wa sabuni mbalimbali. Napenda niwe mjasiriamali, ila ninachotaka kwa sasa unifunze hatua kwa hatua utengenezaji wa sabuni ya magadi. Bro, karibu sana, ndo kazi yangu mimi. Kwa hiyo ukiwa tayari wewe njoo tu hapa, nipo Tabata Mwananchi, tunafanya kazi. Na mwingine huyu hapa anasema kaka kwema, naomba nipate mafunzo ya ujasiriamali. Dada yangu karibu sana, sio ni dada sio ni kaka, karibu sana kwa sababu namba yako ilikuwa ni ngeni. Mimi nipo, kwa hiyo kazi yote tunaweza kufanya. Mwingine anasema habari, samahani, nimependezwa na kazi yako, tafadhali nahitaji kuwa mwanafunzi wako. Shukrani, karibu pia na wewe. Huyu anasema salamu alaikum, samahani ndugu, naomba kuuliza unayo class kwenye WhatsApp za utengenezaji wa sabuni? Nafuatilia channel yako, naona unaweza kunipa ujuzi zaidi. Asante, shukrani sana, napenda sana katika hizi. Kaka shukrani, usimblock mtu kwenye WhatsApp. Mwingine ananiambia huyu anasema habari Gawaza, nimeona video zako kupitia YouTube jinsi ya kutengeneza shampoo. Kuna vitu sijavielewa kidogo. Mimi natengenezaga sabuni ya maji, lakini napenda kufahamu na kutengeneza shampoo. Kwa jinsi nilivyoona haina tofauti sana, kwa naamini itanisaidia. So dada yangu karibu sana. Ukishashikia shampoo ujue ni mwanamke huyo. Mara nyingi sana shampoo anatengeneza wanawake, na mara nyingi nafanya mambo haya kupitia wanawake. Karibuni, ndio tukafanya hiyo kitu pia. Na mwingine anasema kaka, nataka gharama zote za kemikali alafu nitumie. Sawa, zipo. Huyu anasema habari, nimeona someone like YouTube, someone lakini ni YouTube, nataka kujua kiwango gani nichanganye na hivyo vitu, yani kwenye mahindi kilo ngapi. Huyo kwanza zungumzia mambo ya unga wa lishe, mambo ya chai hai, ili aweze kufahamu. Kwa hiyo nadhani nitakuwa nishajibu. Mambo poa, inspire. Wewe upo wapi? Mimi nipo mimi. Nipo mimi? Wapi? Nikawa sijaelewa ni huyu ndio Nei. Wapi? Akasema mimi nilijifunza kutengeneza sabuni ya maji chooni na nilishangaza kuuza, nilishaanza kuuza. Sema ilikuwa tofauti na vitu havikuongelewa, vitu vingi havikuongelewa. Pole sana dadangu. Habari kaka, nataka kutengeneza sabuni ya maji au niweke nini? Niunge kwenye group lako la ujasiriamali na delete account yangu. Asante, hamna shida. Habari yako, nahitaji kujifunza zaidi kutengeneza sabuni tafadhali. Habari kaka, napenda kujifunza biashara ya sabuni, unaweza kunipokea? Karibu sana. Hivi Gawaza, nimefanya jaribio langu ila nimekataa. Sodium silicate imekataa kudissolve kwenye mchanganyiko wangu, nifanye nini? Akaanza swali, nitakuwa nilishamjibu. Habari salama. Mwingine anasema asante sana baba, Mungu atakufikisha mbali sana na mafanikio makubwa sana, na sababu kubwa huna choyo wala hiana ya elimu ulionayo. Allah akulinde na akusaidie. Alhamdulillah, shukrani sana. So leo tuishie tu hapo, zipo nyingi sana, nikianza kusoma zote zinafika mpaka 300. Kwa hiyo kikweli naumia. Sasa ya msingi wewe kama unahitaji kitabu, kitabu kipo. Wote hao wameshapata kitabu changu kwa shilingi 7,000 cha Mjasiriamali Mbunifu, na vile vile wamepata kitabu hichi hapa cha Unga wa Lishe na Chai Hai kwa shilingi 4,000. Vitabu vyote ni soft copy, kwa unaweza kununua kile cha kwanza kwa shilingi 7,000 au hiki hapa shilingi 4,000, au nunua hiki hapa pia Mjasiriamali Mbunifu kwa shilingi 7,000 kwa kujifunza masomo mbalimbali jinsi ya kutengeneza bidhaa tofauti tofauti za viwandani. Mimi sina mengi ya kuongea zaidi ya kukuambia tu tufanye kazi, tufanye kazi. Haina jinsi, ni kazi ni kazi, tufanye kazi. Karibuni sana Gawaza Entrepreneurship Group, Gawaza Club Brand. Kumbuka tu kusubscribe.